Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine nzuri kabisa ya kisasa kama ambavyo unaiona katika picha yetu ya utangulizi hapo. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba vitatu na vyote ni single bedroom, ikiwa na sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Nikukumbushe tu ewe mkazi wa mkoa wa Katavi, sasa unaweza kununua kiwanja bila tabu, bila shida ya aina yoyote ile pale ukiwatumia Dalali Mpanda. Dalali Mpanda wao wanahusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika eneo hilo. Kwa hiyo watafute wao iweze kuhakikisha kwamba unajipatia kiwanja kilicho safi na kisichokuwa na migogoro. Namba zetu za simu ni kama zinavyoonekana hapo, 0764 205 480. Sample ya ramani ndio kama ambavyo unavyoiona hapo. Hii ni ramani ya vyumba vitatu na vyote ni single bedroom, ikiwa na sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Kabla ya maelezo yote, naomba nijaribu kuliweka hili sawa. Nimekuwa nikikutana na comment nyingi sana. Tunapokuwa tumeweka ramani, mtu anauliza kwa nini haina master hii, kwa nini haina hiki, hii haina hiki. Nikuambie tu kwamba sisi tunaandaa ramani kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Hatuandai ramani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi sio kama wasanii, kwa maana kwamba tunaandaa nyimbo ili baadaye watu waipende. Sisi tunaandaa kitu ambacho tayari tumeshakipangilia na mahitaji yake yameshafahamika. Kwa hiyo hichi unachokiona hapa ni kile ambacho mtu tayari ameshakihitaji na ndicho ambacho ametuomba sisi tuweze kumwandalia. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatutafuta na ukatupa maelezo yako, tukakuandalia ramani ambayo wewe unahisi itakufaa na utakuwa unaipenda zaidi. Ramani yetu hii ina jumla ya vyumba vitatu na vyote ni single bedroom, ikiwa na veranda mbili, kwa maana kuna mlango wa upande wa jikoni na kuna mlango wa upande wa mbele ya nyumba. Veranda yetu ya mbele ina nafasi kubwa kiasi kwamba una uwezo kuweka kiti chako hapo, ukakaa viti hata viwili vitatu kwa ajili ya kubadilishana mawazo mawili matatu, kufanya assignment na vitu vingine vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya ukiwa nje. Kwa akina mama kuna kukaa hapo kusukana, kukaa kupiga story na mambo mengine ambayo yanaweza yakafanyika hapo. Ni vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya ukiwa katika eneo hilo ambalo lina nafasi kubwa. Kwa hiyo nafasi yako ni ya kujidai kabisa, kwa sababu unapokuwa hapo hauhofii ufinyu wa eneo au kubanwa na namna yoyote ile pale. Sasa tukiingia sebuleni, sebule yetu ina nafasi ni kubwa ukizingatia jengo letu hili halina dining, lakini pia wakati tunaliandaa jengo hili ni kwamba tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba jengo linakuwa halichukui nafasi kubwa, linakuwa dogo, lakini likiwa na mahitaji yote muhimu. Kwa hiyo sebule tuliipa nafasi yake kuhakikisha kwamba inakuwa na eneo kubwa kumfanya anayeishi hapa anaweza kuitumia hiyo kama sebule, lakini pia anaweza kuitumia hiyo hiyo kama dining. Ukija upande wa jiko vile vile nafasi yake ni kubwa na inatosha. Kumbuka sasa hivi tupo katika zama ambazo tunatumia makabati kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo unakuta pale mezani au jikoni kuna meza ambayo inakuwa na drawer kadhaa kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu ambavyo vinatumika katika upishi jikoni. Kwa hiyo hiyo sio bahati mbaya, ni kwamba tunajaribu kupunguza nafasi kuwa kubwa katika nyumba ili kila nafasi ambayo inakuwa imeandaliwa kwenye ramani iweze kutumika ipasavyo. Sasa tukiingia upande moja kwa moja tunakutana na chumba cha kwanza ambacho utakuwa unakitizama moja kwa moja kama unaingia katika nyumba yetu ukitokea kwenye veranda ya mbele, mkono wako kushoto utakuwa unakutana na mlango moja kwa moja. Hicho ni chumba kikubwa ambacho ndio chumba pekee chenye nafasi kubwa kilichowekewa na eneo kwa ajili ya kabati la nguo. Sio kwamba maeneo vyumba vingine havina eneo hili, bali katika namna ya kuweza kuidesign jengo hili tulilazimika kuweka hivyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kulingana na namna ambavyo tunahitaji, kwa vile ambavyo tulikuwa tunahitaji sisi kuweza kulidesign jengo hili. Na ukija kuangalia kwenye hichi chumba, ndio chumba ambacho ni kikubwa kidogo kwa nafasi yake, kwa sababu ukiongeza na kile kieneo ambacho tunaweza kukiweka kama cabinet, pia katika eneo ambalo mtu anaweza kulala ni kubwa kulinganisha na chumba kile ambacho kinatazamana. Vyumba hivi vyote vina nafasi sawa na vina ukubwa sawa wa eneo la kulala, isipokuwa kimoja kimeongezewa eneo la cabinet au eneo la kuweka kabati la nguo. Chumba kingine cha mwisho kidogo ni chumba cha wageni ambacho kinaonekana hapo, pia ni chumba ambacho ni single. Kumbuka nyumba nzima hii ina vyumba vitatu, vyote ni single, hakuna master. Na upana wa jengo ni mita 12 na urefu ni mita 8. Sasa hapo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo letu hili ni dogo na sio kubwa sana kiasi kwamba linaweza likakutisha. Ni jengo la kawaida na lina upana wa mita 12, urefu wa mita 8.
Point moja. Nikukumbushe tu kwamba wewe fundi ambaye unaiona ramani hii, usichukulie rahisi sana kwamba unaweza ukaenda kuikopi na ukaijenga. Pengine inaweza kukufanya uharibu kazi yako, upoteze uaminifu, kwa sababu vipimo vya ramani hii vipo ofisini kwetu na vinapatikana kwa bei rahisi kabisa. Unaweza kututafuta na sisi tukakupatia bila hiana, bila shida ya aina yoyote ile, kwa sababu tunaamini kwamba wote tuna nia njema ya kuifanya nchi yetu na dunia kwa ujumla ipendeze, watu wajenge kwa ramani na wajenge nyumba ambazo pengine ni ndoto zao na walizokuwa wanazihitaji. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba unaweza kututafuta pia kama wewe ni fundi, pia tuna ofa kwa ajili ya mafundi kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kwenye ujenzi. Sasa hapa naomba nikuonyeshe picha za jengo hili kwa muonekano wa 3D. Hizi ndio picha ambazo zinaonekana. Picha hizi zinaonyesha pande zote za hili jengo. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia kuwafollow Dalali Mpanda ni muhimu sana kwa sababu huwezi jua, yawezekana kesho kesho kutwa ukihitaji kiwanja na ukapata ugumu wa wapi unaweza ukapata kiwanja kwa uaminifu, basi Dalali Mpanda ndio jibu lako, na unaweza kuwatafuta muda wote. Namba yao ya simu ni 0764 205 480, 0764 205 480. Na sisi ni Makazi Mpanda. Pia ukitufollow hakuna kesi, hakuna ubaya, kwa sababu unapokuwa umepata kiwanja bila shaka utahitaji ramani ambayo itakuwa ni nzuri na ya kisasa zaidi kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata ramani hiyo isipokuwa Makazi Mpanda. Tunaandaa kile ambacho wewe unakihitaji kwa ubora ambao wewe unauhitaji na unautamani kumiliki nyumba yenye ubora wa namna hiyo. Nikukumbushe tu kwamba jengo letu hili jumla ya vyumba ni vitatu. Kwa hiyo unaweza ukatizama namna ambavyo inaonekana ukaweza kupitiwa au kusahau. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba vyumba ni vitatu na vyote ni single, ikiwa na sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Nafikiri picha zingine zinaonekana hapo, zitakuja na utaweza kuzitazama vizuri sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Twende mbele, mbele kwa mbele, turudi nyuma, nyuma kwa nyuma. Oh jamani, twende mbele, mbele kwa mbele, turudi nyuma, nyuma kwa nyuma. Oh jamani, twende mbele, mbele kwa mbele, turudi nyuma, nyuma kwa nyuma. Oh jamani, twende mbele, mbele kwa mbele, turudi nyuma, nyuma kwa nyuma. Oh jamani,
Aya, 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 twende kwenye spika, kwenye spika tukashike maspika, maspika. Aya, twende kwenye spika, kwenye spika tukashike maspika, maspika. Aya, twende kwenye spika, kwenye spika tukashike maspika, maspika. Aya, twende kwenye.
Tunataka pakunoga, pakunoga pana vipe. We tunataka pakunoga, pakunoga pana vipe. We tunataka pakunoga, pakunoga pana vipe.
DJ, twende kwa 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 DJ, twende.
Pale kati patamu, we patamu sana. Pale kati patamu, we patamu sana. Pale kati patamu, we patamu sana. Pale kati patamu, we patamu sana.
Tunataka pakunoga, pakunoga pana vipe. We tunataka pakunoga, pakunoga pana vipe. We tunataka pakunoga, pakunoga pana vipe.
DJ Hanjizi.
Uyo uyo uyo.